Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes, of course, mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Ikiwa leo ni tarehe 26 mwezi wa 8 mwaka 2023, karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza pamoja na kukuhabarisha yale yote ambayo yameweza kupewa kipaumbele na kukolezwa kwa wino mkubwa kunako kurasa za magazeti siku hii leo. Na nikukumbushe wewe ambaye ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza neno subscribe. Shukrani nyingi sana zikufikie wewe ambaye umekwisha kutupa support yako ukabonyeza neno subscribe na ukabonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Mezani kwangu leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, lipo gazeti la Mwanahabari, gazeti la Habari Leo, gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Majira, pasipo kulisahau gazeti la Raia Mwema, gazeti la Spoti Uelekeo, gazeti la Machinga Sport, pasipo kulisahau hili gazeti la Spoti Extra pamoja na Demokrasia. Na moja kwa moja tuanze kuziangazia habari kunako gazeti pendwa la habari za michezo na burudani, na zungumzia gazeti la Mwanaspoti wao wakikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanaspoti kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa zikuonyesha wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, lakini pia yupo kocha mkuu wa kikosi cha Simba Sport Club na mzungumzia Robertinho Vieira, na habari hii inasema siri tatu za Aziz Ki, Gamondi kuwapa surprise wa Djibouti. Siri tatu za Aziz Ki hizi hapa, huku Gamondi kuwapa surprise wa Djibouti. Katika ukurasa tatu wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mechi ya leo Yanga Afrika kukipiga dhidi ya Asas majira ya saa 11 za jioni kuna uwanja Azam Complex, mchezo wa raundi ya pili, ambako mchezo wa raundi ya kwanza Yanga Afrika aliweza kupata ushindi wa goli 2-0. Leo hii nani kuweza kuibuka na ushindi? Basi moja kwa moja kuweza kutinga kunako hatua inayofuata michuano hii ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Na tukiachana na habari hiyo, katika gazeti hili la Mwanaspoti, gazeti la Mwanaspoti linaandika Mbrazili ashtukia kitu Simba, Mbrazili ashtukia kitu Simba. Katika ukurasa tatu wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Gadiel amtambulia Mbegu Singida Fountain Gate, huku Kitayosce ni mambo mawili, Kitayosce ni mambo mawili. Katika ukurasa saba gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika EPL wababe wapya, Newcastle United dhidi ya Brighton kukipiga katika ukurasa saba ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Katika ukurasa wa 22 linaandika mambo hadharani, Simba na Yanga, nani ambaye ataweza kufanya vizuri katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika? Basi katika ukurasa wa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanaspoti, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari, kuna habari picha hapa ikimuonesha Simon Msuva, mchezaji huyo wa timu ya taifa ya Tanzania, na habari hii inasema Waarabu wampa Simon Msuva bilioni 1.5 ukikiwasha CR Belouizdad ya Algeria. Katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Majeraha ya Inonga, Simba kusaka beki wakati. Majeraha ya Inonga, Simba sasa kusaka beki wakati, huku Misheri atoboa siri za kocha Gamondi. Misheri atoboa siri za kocha Gamondi katika ukurasa saba, ukurasa tisa wa gazeti hili la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanahabari linaandika Yanga Afrika kuweza kuhakikisha kwamba wanapata ushindi moja kwa moja ili kuweza kutinga kunako hatua inayofuata ya michuano hii ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Ukurasa tisa ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti La Mwanahabari. Sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Machinga kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Azam FC, namuona hapa Faisal Salum Feitoto sambamba kabisa na wachezaji hawa timu ya Bahir Dar katika mchezo hapo jana ambapo Azam FC iliweza kuibuka na ushindi wa goli 2-1 mpaka wakaenda katika changamoto ya mituta ya penati na Azam FC akaweza kutolewa kwa kuweza kushindwa kuweza kufuzu katika michuano hiyo ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na habari hii inasema Azam FC yatolewa kwa matuta kombe la shirikisho barani Afrika, huku Robertino amkingia kifua Onana, huku Greenwood ndio basi tena kuondoka kunako kikosi cha Manchester United. Ukurasa 14, ukurasa 3 na ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hizi zote zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti hili la Machinga, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha hawa ni wachezaji wa kikosi cha Azam FC katika mchezo hapo jana ambapo waliweza kucheza mchezo dhidi ya Bahir Dar kutokea kule Ethiopia, na mwisho siku Azam FC akaweza kukubali kutolewa katika michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na habari hii inasema Yanga kuifuata Al Merrikh leo hii, Yanga Sport Club kuifuata Al Merrikh leo hii, huku Azam nje, kocha Alfajiri. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nani mchawi wa Azam, linauliza gazeti la Habari Leo, huku tamasha la utamaduni la taifa la funguliwa Njombe. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Hechi baba hakuna kumzidi Diamond, huku Konko ni Yanga mtasahau Mayele. Katika ukurasa 13, ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha kocha mkuu wa kikosi cha Young Africa, namzungumzia Gamondi, na habari hii inasema Gamondi ataka mabao soka safi Yanga leo. Gamondi ataka mabao plus soka safi leo hii katika mechi ya marudiano dhidi ya timu ya Asas Djibouti pale katika uwanja wa Azam Complex majira ya saa 11 ndiko ambako mchezo huo utaenda kuchezwa. Asema licha ya ushindi mchezo wa kwanza hawawezi kucheza vizuri, lakini leo anataka waweze kucheza mchezo vizuri, lakini pia waweze kupata ushindi mkubwa. Katika ukurasa 9 wa gazeti hili la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Penalti za ondoa Azam FC katika kombe la shirikisho, penalti za ondoa Azam FC katika kombe la shirikisho. Ukurasa 9 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mzamiru Ngoma wampasua kichwa kocha Robertino. Mzamiru Yassin pamoja na Fabrice Ngoma wampasua kichwa kocha Robertino. Katika ukurasa 3 wa gazeti hili la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na habari hiyo, habari nyingine katika gazeti hili inasema Liverpool sasa Salah hawezi kuondoka. Liverpool Salah hawezi kuondoka. Katika ukurasa 7 gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa naliangazia gazeti kunako gazeti la Uhuru, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Uhuru kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni mchezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika Hafiz Konkoni, na habari hii inasema Yanga Asasi kitaeleweka leo, Yanga vs Asasi kitaeleweka leo katika pale dimba la Azam Complex majira ya saa 11 za jioni ndiko ambako mchezo huo utaenda kuchezwa. Simba kuuza mastaa watatu, Simba Sport Club kuuza mastaa watatu, huku Konkoni Mzize Msonda waibua wadau. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. JKT Queens Buja kazi ipo, huku Mary agomewa Manchester United. Katika ukurasa 7 gazeti hili gazeti la Uhuru ukweli daima ndiko ambako taarifa hizi zote zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Uhuru ukweli daima, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwananchi kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha kiongozi wa kanisa askofu mpya ambaye ameweza kuchaguliwa kunako kanisa la KKKT Tanzania, na habari hii inasema Dr. Malasusa alivyopewa tena KKKT, Dr. Malasusa alivyopenya tena KKKT achaguliwa kuongoza kwa mara ya pili katika uchaguzi uliokuwa na ushindani mkali. Dr. Shaw atoa ufafanuzi kuondolewa kwa Dr. Bongonza na Mwaipopo kikaoni. Katika ukurasa wa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lissu, mikataba ya rasilimali za nchi ipelekwe bungeni. Katika ukurasa wa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tamu chungu za makonda wa kike mabasi ya abiria, tamu na chungu za makonda wa kike katika mabasi ya abiria. Ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Uwekezaji bandari ya Dar, viongozi wa dini washauri serikali iache ifanye kazi. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Noel Kapinga Citric muasisi kundi la Daz Nundaz ofisi mifugo aliyefungua aliyegeukia katika uchungaji mafuriko ya udahili wa wanafunzi vyuo vikuu. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwananchi, sasa mikononi mwangu naliangazia habari kunako gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambazo zimeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa kubwa ambayo inamuonesha askofu ambaye ameweza kupewa kipaumbele, lakini pia ameweza kuchaguliwa kuweza kuongoza kanisa la KKKT, na habari hii inasema mambo mazito 7 kwa Malasusa KKKT. Askofu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Mashariki na Pwani Dr. Alex Malasusa juzi alichaguliwa kuwa mkuu wa kanisa hilo nchini kutokana na kuchaguliwa huko watu wa makundi mbalimbali wameweza kuainisha mambo 7 ambayo wanabainisha ni changamoto katika uongozi wake. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe Mwanga Jamii. Gazeti la Nipashe Mwanga Jamii linaandika waziri avunja ukimya kuhusu ndege ya rais, JK yaongoza mamia ya mazishi ya Profesa Mahalu, huku machinga wakubali kulipa kodi ya shilingi 100,000. Wazazi walia mtuhumiwa wa ubakaji kutofikishwa kortini, na Gamondi ataka mabao safi soka la leo katika uwanja wa Chamazi. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ya Tanzania 200 kupatiwa huduma ya upandikizaji mimba. Katika ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Nipashe Mwanga Jamii, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga sauti ya wanyonge wao wakikwambia habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Machinga sauti ya wanyonge kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikionyeshwa huyu ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kwa mbali namuona Mdude Chadema, na habari hii inasema wasomi watabiri makubwa Rais Samia kutetea na rais wa China Mheshimiwa Xi Jinping. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. TANROADS tunafuatilia miradi kwa umakini mkubwa. Mtendaji mkuu wa TANROADS awatoa hofu wa Tanzania ubora vifaa katika miradi, ataka wataalamu kuweza kuhakikisha vifaa vyote vya ujenzi vinapimwa kwa weledi na kuweza kuzingatia viwango. Katika ukurasa wa pili wa gazeti la Machinga sauti ya Nyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Machinga sauti ya Nyonge linaandika ACT Wazalendo watoa neno ukosefu wa maji safi na salama Dar es Salaam, huku DC Mpogolo awataka wafanyabiashara kutoa ushirikiano ukusanywaji wa data zao. Katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Machinga sauti ya Nyonge, sasa mikononi mwangu naliangazia habari kunako gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema Dr. Samia asema ushirikiano wa BRICS na Afrika ujikite kufungua fursa katika bara hili. Dr. Samia asema ushirikiano wa BRICS na Afrika ujikite katika Kufungua fursa katika bara la Afrika. Ukurasa wa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Upungufu wa maji safi Dar es Salaam, ACT wapaza sauti, huku mhandisi Besta awatoa hofu wananchi, aweka wazi kuhusu ubora wa vifaa ambavyo vitaenda kutumika katika miradi ambayo itaendelea nchini, huku asema serikali itatumia fedha nyingi kuweza kuhakikisha kwamba wanatekeleza miradi hiyo, kuhakikisha wataalam wanasimamia imara na kuweza kuhakikisha kwamba moja kwa moja miradi hiyo inafanikiwa. Katika ukurasa wa 7 gazeti hili ndiko ambako habari ambayo inasema utekelezwaji wa miradi ya TANROADS sasa kufuatiliwa na vifaa kuweza kuimarishwa. Ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi ya mahakama yamfutia hukumu Mfalme Zumaridi, mahakama yamfutia hukumu Mfalme Zumaridi. Ukurasa 23 gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nani kileka kando gazeti la Mwanahabari. Sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Uhuru ukweli daima, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari Uhuru ukweli daima, na kuna habari kubwa ambayo inamuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa katika kikao cha BRICS, na habari hii inasema gumzo hotuba ya Rais Samia BRICS. Gumzo hotuba ya Rais Samia BRICS ni baada ya kuweza kuhutubia mkutano wa kimataifa BRICS uliofanyika jijini Johannesburg, Afrika Kusini. Wachumi wasema ni ishara ya kuweza kukubalika kimataifa na anaweza nchi katika nafasi nzuri ya kiuchumi, huku Tanzania inakubalika duniani kwa kuwa na nchi yenye amani, demokrasia na utawala bora. Katika ukurasa 3 ukurasa 2 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Uhuru kweli daima linaandika TRA Kinondoni yahimiza matumizi sahihi ya EFD mashine, huku tamasha la Kizimkazi leo hii Mwinyi kuzindua miradi na TCU yafungua awamu ya pili udahili wa vyuo vikuu. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. ACT Wazalendo wakoshwa uteuzi wa tume ya uchaguzi. Ukurasa 22 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tafiti kufanyika chanzo cha wanafunzi kufeli hisabati. Katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ushindani ushindi wa Dr. Malasusa KKT katika ukurasa wa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Dimwa awafunda viongozi wa CCM, ukurasa 22 wa gazeti la Uhuru kweli daima ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nane kile kando gazeti la Uhuru ukweli daima. Sasa nalikamata gazeti la Habari Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema Samia ataka mageuzi ya kifedha kimataifa. Samia ataka mageuzi ya kifedha kimataifa. Huku machinga waridhia kulipa kodi ya shilingi 100,000. Malasusa, niombeni nitimize majukumu yangu. Salama ni kiongozi mkuu wa kanisa la KKKT nchini. Habari yake ipo katika ukurasa 3 na ukurasa 4 wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Bilioni 600 kufumua Muhimbili, bilioni 600 kuifumua Muhimbili, majengo zaidi ya miaka 70 kuondolea mochwari kuwa nje. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Anayedaiwa kuua mke na kuacha mtoto akinyonya akamata uyuni. Katika ukurasa wa 19 wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ujenzi wa bwawa la Nyerere washika kasi, mvua za vuli za imarisha TANESCO katika 20, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. TCU kufungua dirisha la pili la udahili katika gazeti la 7 la gazeti hili la gwiji la habari Tanzania Habari Leo, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti hili la Tanzania Yetu, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Yetu kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa kubwa ikimuonesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inasema TANROADS watoa hofu wa Tanzania ubora wa vifaa vya miradi. TANROADS watoa hofu wa Tanzania ubora wa vifaa vya miradi, huku mtendaji mkuu Mheshimiwa Mohamed Basata asema ni imara na bora katika kufanya ziara za ukaguzi maabara ambayo Itatumika katika kupima viwango vya ubora wake, na pia akagua ujenzi wa barabara ya mzunguko wa nje jiji la Dodoma katika Nala Vyevule Mtumba ambapo imeweza kufikia asilimia 51 katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Tanzania Yetu sauti na fahari ya Mtanzania imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Tanzania Yetu linaandika Simbachawene ataka uzushi kuhusu ndege ya rais upuzwe. Simbachawene ataka uzushi kuhusu ndege ya rais aweze kupuzwa. Maonesho ya madini yafungua mkoa wa Lindi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. NHC yatakiwa kuweza kutilia mkazo ukusanyaji wa madeni katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Putin avunja ukimya kifo cha Prigozhin, huku Azam FC yatupwa nje ya kombe la shirikisho katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Tanzania Yetu fahari ya Mtanzania sasa mikononi mwangu, na aliangazia gazeti la Tanzania Yetu katika ukurasa wa mwisho ambako huwa zikiripotiwa habari za michezo na burudani, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Yetu fahari ya Mtanzania. Katika ukurasa nyuma kuna habari picha kubwa ambayo inaonyesha wachezaji wa kikosi cha Azam FC kwa mbali, namuona Feisal Salum Feitoto na wachezaji wa Bahir Dar katika mchezo hapo jana ambako Azam FC akiwa katika uwanja nyumbani dakika 90 aliweza kuibuka na ushindi wa goli 2-1 na mpaka ikapelekea kwenda katika mikwaju ya penati. Aggregate ilikuwa ikisoma 3-3 katika mikwaju ya penati. Azam FC akaweza kukubali kipigo na moja kwa moja akaweza kutolewa kunako nje ya michuano hii ya kombe la shirikisho. Na habari hii inasema Azam FC nje ya shirikisho yatolewa kwa matuta 4-3 katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Dr. Chana afungua tamasha la pili la utamaduni Njombe yaneemeka katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Hazard kuvutia Crystal Palace, Hazard kwa sasa kuweza kutua Crystal Palace katika ukurasa 23 wa gazeti la Tanzania Yetu ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ni kukumbusha ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali chini ya video hii kuna neno ambalo jekundu limeweza kuandikwa subscribe, bonyeza hilo neno na kisha bonyeza alama ya kengele. Moja kwa moja utahakikisha kwamba umekuwa mtu wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zote za kimichezo, burudani, siasa pamoja na uchumi, pasipo kusahau zile update zote za michezo na burudani. Mpaka kufikia hapa mimi sina la ziada, nikutakia usikivu mwema, lakini pia nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Jina langu naitwa Martin Sanga, wengi hupenda kuniita Baba Paroko, sauti ya hekima, sauti ya busara. Mpaka kufikia hapa nikutakia usikivu mwema na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa katika channel ya Sanga TV. Asante na kwaheri.
To my channel. And also press this bell icon.